Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mitandaoni. E bwana, tupo na Wema Sepetu pamoja na Wakenya. Ili ni kampuni moja kutoka nchini Kenya. Wameweza kufunguka mambo mengi sana, tuhuma nzito kwenda kwa dada yetu Wema Isaac Sepetu, mrembo wetu kutoka Tanzania. Na hii issue kubwa nilikuwa naona toka jana inaongelewa ongelewa, lakini nilikuwa sijaifuatilia kiundani zaidi kujua nini chanzo, imekuwa kwaje, mende karudi kipi kisababishi mpaka Wema Sepetu asivyo Wakenya wanamwataki kiasi hicho. Hapa kuna kampuni moja ambayo inasemekana wao ndo waliweza kumwezesha Wema Isaac Sepetu kuweza kufanya surgery na kapungua mwili na kufikia hapo alipo sasa hivi. Umeona hapo alipo sasa hivi tunavyomuonaga Wema ni modo misi fulani hivi kashapungua kiukweli. Sasa kuna kampuni ambayo liliweza kusimamia Wema Isaac Sepetu aweze kufanyiwa surgery na kuwa hivyo alivyo mpaka sasa hivi. Lakini kama tunavyokumbuka, baada ya surgery Wema bado kuwa amepungua, alirudi akasema kwamba alikuwa anatumia dawa na akasema kwamba muda sio mrefu ataanza kuvitangaza vile vidonge kwamba mimi nimetumia dawa fulani kuweza kupungua mwili wangu niliokuwa nao. Umeona kuna picha ambazo hii kampuni imeweza kuposti zikimuonyesha Wema alikuwa akisaini mkataba ili aweze kumfanyia wampeleke kumfanyia surgery, na lengo lilikuwa ni kwamba yani yeye Wema Sepetu ana saini, wanamfanyia surgery anapungua unene, alafu mwisho wa siku kazi yake Wema Sepetu atakuwa ni kuwa ana promote ile kampuni ambayo iliyomsaidia kufanya surgery ili aweze kupata wateja wengine zaidi. Umeona, kwa maana yake kama vile anataka kuwa awe ambassador wao, lakini Wema Sepetu alichokifanya yeye hakufanya kitu kama hicho. Baada ya kumaliza kufanyiwa surgery alirudi na akaendelea na mishe zake, na ikawa wanampigia simu sometime wapokee simu zao, vitu kama vile. Umeona, na inasemekana kuna kampuni nyingine pia akabidi aanze kuwa anatangaza vidonge vya kampuni fulani hivi ambayo ile kampuni hana mkataba nalo. Yaani aliamua tu kwamba kuwadanganya watu kwamba sasa natumia dawa hizi, lakini mwenye kampuni alipokuja kujua kwamba anatumia dawa zake kutangaza ambapo hawana mkataba wote wala makubaliano yoyote, jamaa alipokuja comment, alipokuja kulalamika, Wema Sepetu akawa mute comment, akafungia comment na mshikaji hakuweza tena kuona, na Wema Sepetu akawa ameishia hapo kuendelea kupost zile dawa. Sasa hawa wa Kenya wamekuja na kulalamika sana kiukweli, wamemposti Wema Sepetu. Kuna picha ambazo zinaonyesha na saini na hiyo kampuni. By the way, kampuni inaitwa Viva Serenity, ndo kampuni ambayo waliingia naye mkataba wa Wema Sepetu na kumsafirisha kumtoa Tanzania kumpeleka Kenya, akala msosi nini, gharama zote zinaanzia hapo kwenye chakula alichokula cha usiku. Baadaye akamsafirisha kwenda nchini India kwa ajili ya kufanyiwa surgery, na unaambiwa pesa ambayo ilitumika hapo hivi ni pesa ya Kikenya kama milioni 2.5, zaidi ya milioni 2.5 za Kikenya. Sasa hapo ukienda convert kwenye pesa za Kitanzania kiukweli ni pesa nyingi sana, kwa sababu thamani ya pesa ya Kenya ni pesa ipo juu sana kulinganisha na kibongo. Kwa kama ni Kenya shillings 2 million point five, maana yake ni pesa nyingi sana za kibongobongo. Sasa watu hapa wanakwambia kampuni hili sisi hatutaki ugomvi na yeye, tunachotaka atulipe pesa, atulipe pesa yetu, maisha mengine endelee. Kwa pesa ile Wema Sepetu airudishe. Unaona kwamba huyu hapa kuja kusema kwamba Wema Sepetu anadanganya kwamba alitumia vidonge kupunguza unene wake, wakati ni uongo kabisa, kwamba kuna kampuni ya Kenya ambayo ilimdhamini kuhusiana na mambo ya surgery na kila kitu, usafiri kutoka Tanzania kwenda Kenya, afu Kenya na kwenda nchini India. Akasema kwamba huyu hapa akaja kuuliza kwani ilikuwa ni kampuni gani? Akamwambia ilikuwa ni Viva Serenity. Hii ndio ilihusika kabisa na kumfanyia huduma zote zile na kumsafirisha kumpeleka India kwa lengo la Wema Sepetu aje awe kuwa ambassador na atangazia kwamba jamani, mimi nilikuwa mnene, sasa hivi nimepungua. Unaona vitu kama vile, unaona hapa mpaka wameposti hadi Wema Sepetu alikuwa na kilo kama vile 106. Unaona kipindi kabla hajafanywa surgery kilo 106. Kwa hiyo maana kuna watu walikuwa serious, wana mikataba kabisa ambao Wema Sepetu walikubaliana naye na wakasema kwamba hivi mitandaoni, Wema Sepetu kwenye social media utakuwa na posti mara 3 kwa wiki ukiwa unaelezea yaani mkataba unasema hivyo, na Wema Sepetu pia alisign ile deal. Utakuwa unaelezea kwamba jamani, ukikutana na kampuni hili wanakusaidia, unaweza kesho ukapata ukakufanyia surgery ukapungua kila kitu kwa fresh. Kwa wiki unaposti mara 3. Ilikuwa ndo makubaliano ya mkataba. Anasema kwamba Kwa nini Wema Sepetu alijitoa kwenye dili hilo? Kwani kuna tatizo gani ambalo mfanyia? Huyu akaja kusema kwamba hakuna mtu yeyote aliyejua baada ya kufanyiwa surgery huyu mgonjwa ambaye alikuwa ni Wema Sepetu sasa alikuwa anatakiwa ambatane na madokta kila sehemu anapoenda, dokta wake kwa ajili ya maangalizi, kumwangalia zaidi. Lakini baadaye baada ya kuwa amerudi Tanzania, wale ile timu nzima ya hawa Viva walikuja Tanzania kumtafuta Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu alikuwa hapokei simu zao, kwamba hakuwahi kupokea simu zao kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi alikuwa hapokei simu zao. Umeona, na kampuni ilitumia zaidi ya Kenya shilling 2 million point 5 kama nilivyosema kwa ajili yake. Wakamwambia kuanzia ile business class, usafiri aliyoko kwenye business class akapelekwa, afu akapelekwa ile nenda rudi to and fro, yani kwenda India na kurudi, gharama yake pamoja na surgery ndio ikagharimu pesa hiyo. Akasema kwamba baadaye akaacha kupatikana. Umeona, kwamba kabla hatujampeleka India, pia tuliweza kupata naye msosi hapa Kenya wa usiku, alikula fresh, huduma zote akapata. Lakini mwisho wa siku Wema Sepetu akawa amequit, akawa amejikataa kabisa kwenye mkataba wetu na makubaliano, akawa ameacha. Kama unavyoona hapo hivyo, kuna picha hiyo akiwa Wema Sepetu akiwa bado mnene kabisa, akiwa na huyo hapo jamaa. Umeona hizo picha hizo kama zinavyoonekana. Kwa hiyo hawa watu ndio waliohusika kumpa Wema Sepetu huduma ya kwenda kufanyiwa surgery nchini India, ni wa Kenya. Sasa wanachokitaka wenyewe ni kulipwa pesa yao. Kwamba basi tumeshaamua, tumeshakupotezea, tunachotaka turudishe pesa yetu ambayo gharama tuweza kutumia, na ushahidi wanao, picha wanazo, na kipindi na video akiwa na saini huo mkataba pia zipo, unaona. Kwa hiyo maana yake Wema kama ni kweli basi hana pa kukimbilia. Kwa hiyo wameamua kumwanika, na wanachokitaka wenyewe ni pesa yao, umeona. Kwa mfano hapo kuna hiyo picha ambayo inaonyesha kwamba Wema kipindi alikuwa na 106.1 uzito kabla hajafanywa surgery. Anasema kwamba hiyo ndo picha ambayo Wema Sepetu alikuwa anasaini deal na sisi. Umeona kwamba huyo anauliza kwamba alisaini mkataba, akasema ndio alisaini mkataba. Anasema kwamba akasema pia alidanganya kwamba anatumia vidonge vya diet ambavyo alikuwa anatangaza ni video za Corazon Kwamboka, ambayo pia hiyo content alichukua bila ruhusa ya huyo Corazon, ambayo alisababisha ugomvi kati yake, na akaamua alipomfuata kumwambia mbona unatumia video zangu bila ruhusa, Wema Sepetu akawa amemute comment, akafungia comment ili jamaa asicomment wala asilalamike vitu kama vile. Anasema kwa hiyo sababu ni nini ambayo ilifanya Wema Sepetu ajitoe kwenye huo mkataba? Akasema wao pia hawafahamu, umeona. Lakini toka alipotoka kule kwenye surgery, aliporudi nyumbani akawa yupo kimya, umeona. Kwa hiyo Wema Sepetu tunaweza kusema ni tuhuma nzito sana ambayo imemwandama dada yetu kutoka Tanzania, na hatujui itaishaje, umeona. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.